Music Surgery.
Haya sasa, unaambia kwamba ni Kinyamwezi zaidi babu. Tunasonga mbele zaidi kama ifuatavyo, ikiwa ni katika episodi ya 5 katika ndani ya season safi kabisa hii hapa wanaita Vampire Roy. Basi kama ifuatavyo, Safu DJ is the voice for fire aka mtoto mwenye asili yake, mwenye damu ya kijesus. Niko na mwanangu mwingine bara anaitwa mwenye damu ya kinabii Remy DJ OC. Lakini sambamba zaidi na mkari wangu wa ukweli wanamuita Young Murphy. Mwenye damu ya Kiyahudi mwanangu, ndo mwenye damu ya kishetani. Au sio, anajiita kutoka Israeli hapo. Sasa bila wasiwasi hapa Safu DJ mwenye damu ya kijesus nikiwa mdogo mdogo. Sina wasiwasi, alikipasta zaidi. Niko na mtaalamu anakuambia popote ulipo, basi naye pia yupo Isaac Movies Mbeya Supply pamoja na DJ Stero ndani yake. Wanakuambia kwamba jipatie movie zote kwa njia ya kawaida pamoja na WhatsApp za madeje zote bomba kama vile Kikorea zile za madeje zote wakali kutoka pande nyingi za Tanzania zinapatikana, pia zile za Kihindi pia zinapatikana kwa bei safi kabisa. Bei nafuu. Pia Kichina. Nimekuambia leo ni kipasta zaidi tuko mdogo mdogo. Hatuna wasiwasi yani. Aha. Animation movies pia zinapatikana. Bila kuzisahau kizungu hizo hapo na zinginezo nyingi tu zikiwa katika mfumo wa high quality. Hizo hapo movies zote bomba. Lakini pia unajipatia huduma za accessories. Aha. Zinapatikana babu, zikiwa mbalimbali kama vile huduma shwari za fresh diski, pia bila kusahau memory card zinapatikana. Tuna mashaka baba, Kinyamwezi zaidi aga. Si ndio babu? Lakini pia unapata zile fresh disk, memory card, card reader, beti original zikiwa ni za Goroga pamoja na hizo hapo za smartphone, VJ cable za ukweli, pia bila kusahau power cable OG. Zinapatikana zikiwa ni zile za mtumba pamoja na za dukani, pia kuzisahau huduma zinginezo nyingi. Zaidi kwamba tu wanapatikana pande za hapo hapo Mbeya Moko, ikiwa ni Teko mkabara na kanisa mojawapo hivi wanalita Uwata, au sio? Kanisa kuu la Uwata wanapatikana hapo. Hawana mashaka kwa sababu wako na Safu DJ. Nisiyekuwa na wasiwasi kwa sababu mimi bado namtegemea yule mwenye anga, na ndio maana niko kipasta zaidi baba. Mdogo mdogo tu mwenye damu ya kijesus. Basi namba zao za simu ndio hizo hapo. Ukiwa cheki kupitia WhatsApp. Lakini pia kawaida ama normal call una uwezo wa kuwapigia kupitia namba ya juu kabisa. Wanakuambia katika mwaka 2023 wao wanafanya mambo kinyamwezi zaidi. Wakiwa na Safu DJ kama ifuatavyo. Mimi sina wasiwasi, tunaenda mdogo mdogo namna hii. Basi twende sambamba sasa katika episodi ya 5. Wanaita Vampire Roy kama ifuatavyo. Mimi sina wasiwasi, tunasonga mbele mdogo mdogo.
不過佢都冇反對喎。
Sasa katika makazi.
嗯，我哋有心靈
Ha? Kinyamwezi zaidi. Si ndio
翻嚟啦，
係。
Kibiri amsalimie.
幫我手嘅
Hai. Nadhani nyinyi mnaweza kusaidiana.
做 host 你熟手啦。
發高晒啦，
Huyu ni mgeni. Mgeni wa mtaalamu anamuita Roy.
覺得佢嘅人
Kwa sababu hapo shule tayari walikwisha pewa homework, na katika hizo homework basi Roy alijitolea kwa ajili ya kumsaidia mtoto wa kike wanamuita Heilam.
手白手
Loki Heilam. Vikaletwa vitabu mbalimbali hapa.
攞去睇。
Anasema basi leo tutaanza kusoma na baadhi ya peji zilizopo katika vitabu hivi. Jamani, champagne kidogo.
我真係飲水得㗎啦。
Anasema vipi, mimi nakunywa maji tu. Ambia bana.
咧就書房，
Tunavyoendelea kusoma mdogo mdogo basi tunatakiwa kidogo tunagonga na wine.
係你哋喺度。
Anasema ukiwa na watu kama sisi hapa kidogo, afu mimi pua yangu inanusanusa hapa. Basi nisaidie na hii kidogo. Na hata jina.
叫波波啊！
Unaje tukamuita Bobo?
好，又開始啦。
Bobo litakuwa ni jina zuri.
我啱就想研究人類。
Anasema basi mimi nilikuwa natafuta sana kutoka jina la binadamu wa kawaida na kuwa na mahusiano nao vizuri. Ai, jamaa makusudi anakagonga hiyo kizibo ni aje ili mgonge binti. Alijua tu kwamba Roy atamkumbatia. Jamani samanini. Oya, twende tukasome huko, beba vitabu hivyo, twende huko juu. Aisee mwanangu, ila love story ni kiboko. Wale ni tamu kinyama, yani inavutia, yani inaingia mpaka kwenye roho.
遊 戲比較抽象，
Kwenye nafsi, yani mtima kumoyo inazama.
就具體一啲。
Anasema kwanza natakiwa uweze kuconcentrate katika hii tu ya hii game.
會兩眼發光，無論大人細路，
Anasema hakuna chochote ambacho kitaweza endelea.
好似我細，
Anasema lakini kumbuka vitu vyote katika ujana wote, yani pasipokuwa na pesa basi sidhani kama mambo yanaweza kaenda vizuri.
你有冇玩
Je, tunaweza kucheza?
青紅豆、十字街豆腐、落水玩過
Si Hongdao? Zigao? Anasema katika daraja la London si aliweza kufall in love pale ni aje akadondokage.
個？
Lakini sasa vipi?
哦，有雪彩遊
Mimi nashindwa kuelewa. Anasema kuna watu walikuwa wakifanya safari za hapa na pale. Je, nadhani basi wacha tuweze kidogo tuweze kusoma baadhi ya pepa alafu zeni tuweze kuendelea na mchezo.
緊要我教你啊嘛，
Sasa mimi sielewi, uelewi jinsi tunavyocheza eh?
又贏。
Basi sasa wakawa wanacheza mchezo ambao Roy haufahamu. Binti anamchanganya ndo namna hiyo, basi wanaandika namna hii, homework inaenda kwa mfumo huu. Sasa anaenda 2 5 2 5 2 5 2, amemtiming, amemwahi. Akaandika hiyo ni homework ya kishikaji, yani wanaifanya kibabe namna hii. Wanaifanya kwa njia ya mchezo. Basi mambo yanaenda vizuri. Limeshinda tena. Jaribu kuangalia.
識玩㗎啦。
Anasema nilikwambia hapo mwanzo, lakini Roy anaga mambo mengi.
講有嘢食，唔介意嘅字。
Vipi uko na njaa? Basi unaweza ukaenda jikoni na ukaenda kuandaa chakula. Kuna mayai ni aje, masuala ya nyama nini, makuku. Unyama ni mwingi babu, si ndio eh? Kinyamwezi zaidi yani. Hey, mtoto wa kike anaandaa chakula, mayai hayo ni aje aka roast safi, ubwabwa huo ukachanganywa na mayai. Ushakula ubwabwa wa mayai wewe afu kachanganya na nyama na marotarota kibao wewe. Tulia wewe, sikukaribia magetoni hapa takupikia.
等多陣啦，
Jamaa alikuwa akikumbuka mbali sana kipindi cha nyuma hicho ambacho alikuwa na mpenzi wake.
咖喱飯，家傳秘方嚟嘅，
Anasema mama yangu ni moja kati ya mtu muhimu sana katika maisha yangu ambaye ananifundisha jinsi ya kupika chakula.
咩啊？
Tafadhali basi njoo ule. Niamini mimi chakula ni kizuri.
試下啦，
Jaribu. Onja kimoko tu basi, uonje, kama ni kibaya utakiacha, kama ni kitamu utaendelea kukitandika. Onja msosi baba. Kiko vipi yani? Ni kitamu, kizuri.
有添。
Kumbe mimi ni mpishi mzuri.
平時咁難相處，估唔到
Binti alifundishwa vizuri sana jinsi ya kupika chakula na mama yake. Na pia anampenda sana mama yake.
我都係講事實。
Ndio hivyo mtoto wa kike
咁叻，又等於睇唔起人嘅。我同你
areshe maisha yake ya kujitegemea mwenyewe, ya kujilea mwenyewe kama mwenyewe tu.
人可唔可以謙虛啲㗎？OK，睇住你幫我做 assignment。
Anasema umenisaidia mimi katika masuala ya kunifundisha fundisha. Je, vipi endapo utamaliza si utaniacha tu nitaenda zangu? Basi sasa mtoto wa kike ndio akawa anarejea nyumbani. Kinyamwezi zaidi. Jamaangu yuko na wivu. Fanikiwa kumuona binti ndo karetwa.
你喺參考書 mark 咗個位，
Anasema basi kesho tutaendelea na peji zingine jinsi ya kusoma. Nashukuru sana.
拜。
Basi kwaheri. Karawivu sana kajamaa kangu. Sinafahamu tena upendo jamani, mapenzi, upendo. Hakuna kitu kinachouma kama kitu kinachoitwa love.
咁你使唔使？
So umechelewa sana. Anasema ndio nimechelewa kwa sababu ndio maana umeamua kubadilisha balbu nyingine.
冇經我攞埋俾你。
Anasema ndio nimeona nibadilishe kwa sababu nimeona kipako giza giza, regesi leo utaenda kulala huko huko. Ningora basi ngoja nikufanyie msaada kidogo nikusaidie.
今日我重大發現啊！
Anasema Roy leo hii ameweza kunifanyia kitu kingine, yuko genius kweli. Leo nimejifunza vizuri sana nikiwa katika upande wake.
合技 超強㗎，
Kanifundisha vizuri sana. Nadhani katika hii hapa examination ambayo tumeweza kupewa na profesa basi nitaifanya vizuri.
係喎，果然係高材生知啊，原來佢細個自閉㗎，佢完全未玩過天下太平㗎，連黐紅豆都未聽過。我個電話
你尋晚漏咗喺我度。
原來漏咗喺你度啊！我仲諗住一陣拆攞架添。
Haya sasa. Basi ilikuwa ni katika sehemu yenyewe hapo.
Pretty，
Za asubuhi, Preti.
我係嚟揾我嘅，
Naongea na rafiki yangu Hilamu za asubuhi.
係阿 Roy 生日，
Mwezi ujao itakuwa ni happy birthday ya Roy.
佢嘅生日
Kwa hiyo patakuwa pako na party pale kidogo, tutatakiwa ungane na sisi.
party，
Anasema sihitaji party yoyote.
自己人。
Anasema Hilam ni rafiki yetu, na kama ni rafiki yetu basi nakutambulisha kwako.
Kwamba siku ya kuzaliwa kwako basi yeye atakuwa ni mgeni wetu mzuri.
同阿 Roy 嚟嘅咋？
Acha ujinga. Anasema Roy ni rafiki yangu ambaye tunasoma naye darasa moja. Anasema lakini mimi napenda angalau hata mwa kwamba kabusu mwa. Sasa bomba hii. Ile katika maji siku ile ambayo kidogo alikupatia busu.
你有冇急救上啊？
Anasema hapo acha kuzungumza upuuzi wako. Acha mimi niende zangu darasani. Haya mambo ndio hayo sasa. Binti visa vimekuwa ni vingi, mara bafuni wamwagie maji, mara huku waje wampige na mipira kwa sababu tu eti alitandikwa busu
你留
你玩過未啊？
na Roy. Ni upuuzi gani mnaufanya? Michezo gani kifala hiyo? Poteni hapa. Kaja kusaidiwa na mtaalamu. Anampenda Ngaisamu, anampenda sana mtoto wa kike Hilamu.
Sorry 啊，連累埋你。
Samahani sana kwa kilichotokea kwako.
我唔係聽你講 sorry 啊，我淨係想知你究竟同
Haina maana ya kuniomba msamaha mimi, kwa sababu kilichotokea ni baina yako wewe pamoja na Roy. Roy ndiye msababishaji.
其實我聽到晒㗎，但我唔信啦。你明點解嗰班
Sasa mimi nashindwa kuamini kilichoweza kutokea baina yenu nyinyi hapo wawili.
人唔敢同你見校長？
Hapa twende tukazungumze na president wa university.
更加要見校長啦，
Hey, tuweze tukazungumza na president, inaweza ikawa ni sahihi.
係。我以為你咁好蝦。
Ili iweze kuwa ni rahisi zaidi, lakini si kwa vile ambavyo umekuwa ukiolewa tu, kila mtu amekuwa akikuandama. Anasema twende katika klabu ya judo.
啦，
Huu ni muda wa kwenda kusoma bara, twende tukafanye mazoezi.
係嗰幾個人搞事啫嘛。
Hatutaki kuwaingiza watu katika hatari nyingi nyingi namna hii. Tuweze kutafuta nafasi zetu wenyewe tu za kipekee tu pekee yetu pekee yetu. Sasa alipofika katika sehemu ya kwenda kupatia chakula, kila mmoja anamtazama mwanamama. Tena anamwangalia vibaya sana kwa sababu alitandikwa busu katika swimming pool na Roy.
哎呀，sorry 喎，
Oh, samahani. Mwingine akaja katia chumvi. Oh, samahani.
繼續食啦。
Mwingine akatupia takataka. Yaani watu wamekuwa tu hawampendi mwanamama. Yaani maisha ndo yanavyoenda siku zote katika sehemu kama hizi.
玩夠未啊？
Haukosi mambo ya kipumbavu.
啊，散晒
Ila vipi unaogopa? Hauna furaha si ndio eh? Si hauna furaha, si pia tunapenda tukukiona katika hali hiyo. Si unahitaji kula basi endelea kula.
啊！
Anasema wote nyinyi hapa ni wapumbavu, washenzi washenzi tu, mnacheka mna enjoy.
你哋以為我黐住啊？
Na hii yote ni kwa sababu ya mimi niko upande wa Roy, nimekuwa nikiwatia aibu, si ndo manake?
你哋玩死咗我啲乜嘢啊？
Jamani kuna habari mpya hapa, tazameni. News hizo mazee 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 mazee, habari mpya. Ah, wow.
點解唔忍？唔夠傳神。
Ziliprintiwa karatasi pale ambazo zilikuwa ziko na rangi tofauti.
戰窮家菜。
Oh, epiwa Cheki mama inatosha.
咩人嘅嘢？
Acheni kuleteana aibu za ajabu ajabu jamani. Acheni kucheka.
係想撈夠
Mmekuwa mkinifanyia mambo ya ajabu ajabu.
做朋友，
Kila kitu mmekuwa mkikifanya nyinyi tu pamoja na watu wengine.
我咩得罪你哋啊？
Yaani shida yenu iko wapi nyinyi vijana? Tatizo nini? Nimewafanyia nini?
我嘅人格。
Mniache basi niweze kuenda nifanye mambo yangu mwenyewe. Kila mtu amekuwa akinipoint sana mimi, kila mtu mimi tu. Mmeshindwa kufuata mambo yenu wenyewe na mkakaa chini yao.
羅希林，
Leo kilamu utakiwi kulia.
你我光明磊。
Ukilia basi umepoteza kila kitu. Maneno ambayo pia mtaalamu alisikia kutoka katika moyo wa mwanamama. Mwanamama, katika episodi ya kwanza, ya pili na ya tatu na ya nne tuliweza kuona tu matukio kama ya hapa kwamba alikuja kutokea na mwamba atakuja kumshika mkono mtoto wa kike na ataondoka naye.
所
Basi kila mmoja atakiwa leo aweze kufahamu kwamba maamuzi ndio wafanya mimi kwamba Heilamu atakuwa ni rafiki yangu.
有權利係我叫佢一切得
Tena nimemchagua kama partner na pia nitaenda naye mpaka nyumbani kwa sababu haya ni maamuzi yangu mwenyewe na nimeyafanya kwa furaha yangu mimi. Kwa hiyo hata muda huu pia na uwezo wa kuondoka naye.
啦嘛，
Sawa, mnanisikia wote?
以後就唔好騷擾佢。
Basi sister, haitakiwi hata mmoja aweze kumsumbua yeye.
我真係唔明佢有咩好。
Mimi nashindwa kuelewa.
做啫？
Kwa nini unaongoza rongozana naye sana na unamsaidia mtu mwenyewe ni wa kawaida tu? Maisha lifestyle yake kwanza yenyewe ni ya ajabu.
究竟係點講？
Binti asikuwa na chochote. Kwa yote ambaye atajaribu kumletea tatizo, basi mimi hapa itabidi nifanye jambo la kumpointi yeye. Alafu niambie shida yake nini.
我嘅事，
Tatizo lake yeye ni tatizo langu mimi.
我國
Adui yake yeye pia ni adui yangu mimi. Kuanzia sasa hivi ninavyozungumza hivi, wakati huu
自己負
basi mimi nitamchukua na shida zake zote na matatizo yake yote nitakuwa naye mimi, nitakuwa nayo mimi. Sasa mtoto wa kike tuondoke. Maamuzi ambayo aliweza kuyafanya mtaalamu anamuita Roy. Mashine wanaita Vampire Roy katika episodi ya 5. Baba, tunasonga mbele zaidi kama ifuatavyo. Unyama ni mwingi baba, kinyamwezi zaidi, si ndio eh? Tunafanya yetu mdogo mdogo kwa sababu tuna mashaka. Yeah. Yeah, kipasta pasta. Si unajua tena. Hii ni season iliyo chini ya udhamini mnono sana wa Korea Drama Movie Kiswahili. Sambamba zaidi na DJ Stiro ndani yake. Basi season kali ya ukweli inapatikana YouTube kupitia channel safi inaitwa Korea Drama Movie Kiswahili. Inapatikana hapo bila wasiwasi. Mdogo mdogo. Si ndio eh? Basi tuende sambamba sasa katika episodi ya 6. Mashine wanaita Vampire Roy. Ama Roy is vampire kama kawaida. Here we go. Nam. Lakini pia inakuwaje kuhusiana na mtoto wa kike baada ya kuwa sasa amekwisha kuwa karibu sana na Roy, na wanafunzi wamekuwa na visa vikubwa sana, pia wamekuwa na vita nzito sana na binti Heila. Hili pia ni jambo moja kubwa sana ambalo tutakuja kufuata huko mbeleni. Lakini pia inakuwaje kuhusiana na mtaalamu anamuita TX, ambaye TX kwa sasa anatafuta ile pale sarafu, lakini pia anaendelea kufanya mauaji kwa watu wengi sana kwa kuwanyonya damu na kuwateketeza. Mwana mambo, twende sambamba sasa, tutajua mengi zaidi, hususan hata pia katika ile para family ya Dudley ambao ndio vampire wabaya, wao wanaitwa Dracula. Aha, walikuwa wakiongozwa na mambo na mwambo alikuwa akimuita Marcos hapo mwanzo. Twende sambamba, mambo ndio kama ifuatavyo. Here we go. Nam.